Epukhulu, unaweza kuwa habari yako cha kusalimia. Unaweza kuwa umeniona yako ile choko yangu ya red ile kubwa.
Shida yako ni nini bana? Shida yako ni nini? Yaani papa huwezi kaa tu, yaani huwezi kaa tu papa bila kuniita ama kunitafuta.
Hapana, ni choko tunatafuta niuse nipate kanusu tu ya jioni kanusu. Niambie tu kama umeiona.
Niko na stress. Niko na stress yangu. Personalizer yangu, personalizer yani personalizer yangu. My friend. Papa tuachane.
Sasa ni mimi nimekuletea stress.
Papa nasema tuachane. Sisi tuachane. Papa tuachane. Wasiko.
Usiseme nini nimekukasirisha.
Sasa juzi nilikuwa Nairobi. Nikaambia marafiki wangu wa Nairobi naenda Bungoma. Niuze shamba ili iko kwa ndugu ya papa yangu. Tukakula huko tukafanya mambo mingi, wakanipea wakanichangia pesa mpaka fare. Nimefika nyumbani. Ndugu ya papa yangu ameleta tu shida. Ameleta tu shida. Ati mpaka niite mkasa akuje kwanza. Na mkasa mimi nilikosana na yeye. Ndio nikaenda Nairobi nilikosana na mkasa. Alikataa kuniandikia barua ya kitambulisho. Nikamtusi, nikamwambia ni mzee. Sasa tukakosana na yeye hivi. Ati nione mkasa kwanza. Sasa siuzi shamba. Nimefika Bungoma kwa ndugu ya baba yangu lakini siwezi, mambo imekuwa ngumu. Unafikiria Nairobi nitaambia nini watu? Nairobi nitaambia nini watu?